Na ukaribisha hapa kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, namzungumzia ndugu yangu Profesa Philip Kaloki ambaye ashakuja studioni kuzungumza kuhusiana na taarifa njema. Maanake wengi wanakijua chuo cha matibabu cha KMTC, lakini sasa hivi ni kwamba kuna taarifa njema, kuna mambo mazuri yameweza kujitokeza. Na Profesa, nitaanza na swali moja, ni kwamba nakumbuka sisi kuwa tukiwa twasoma tulikuwa ni kupata vituo hivi kimoja baada ya kingine. Sasa hivi mmefika sehemu tofauti tofauti nchini Kenya. Ni kwa sababu ya uhitaji wa elimu ama nini kimechangia hili kwamba sasa hivi takriban vituo 71 nchini Kenya kama sijakosea, watu wanapata elimu?
Ni 71.
Naam.
Kwanza niseme asante sana na niseme hatukufikia hapo jana. Tuseme tumekuwa mwaka wa 2014 tulikuwa hapo, tulikuwa na vyuo ambao tulikuwa nazo 28. Sasa kutoka hapo tuseme kutoka 2014 kufikia wakati hii sasa tuna vyuo ambao zimepanda tukapata 71. Na hiyo ni kwa sababu ya magavana wetu na wametusapoti sana kwa sababu zile needs ambao wanazo kule kwa katika county na mahospitali yao lazima wawe na wale ambao wanaweza kuwasaidia kule kwa mahospitali, na kufanya hiyo kazi ni Kenya Medical Training College ambao sisi ni wale wa serikali kupitia kwa wizara yetu ya afya ambao tunahakikisha katika sehemu yote hapa nchini lazima tuwe na wale ambao wanaweza kusimamia mahospitali yetu, wale tunasema nurses, health workers katika sehemu zote katika nchi. Kwa hivyo magavana wetu, ma members of parliament ambao wengine wamejenga infrastructure, wakaweka madarasa, wakatusupport. Kwa hivyo ni support kubwa ambao sisi bodi yetu ya Kenya Medical Training College, walimu wetu na management wetu ambao tumeungana ambao tukafanya hiyo kazi.
Ndio tutaona una ufanisi ambao unaendelea. Ikiwa mna ufanisi huo na mna uzoefu na mna ujuzi huo, ni hospitali ngapi ambazo nyinyi mnazipa elimu na kuzisaidia ili tuone huduma nzuri katika hospitali zetu? Jumla ya hospitali ngapi?
Kufikia hapa sasa ni tuna 450 mahospitali ambao wanafunzi wetu na walimu wetu ambao wanasaidia kule. Wanafunzi wetu wakisoma kule, walimu wetu pia wanawafuata kule kwa mahospitali wakiandamana na wale madaktari ambao wako katika hizo mahospitali. Kwa hivyo mahospitali inapata sapoti kubwa sana. Sasa tuseme kama Kenyatta National Hospital, kwa kila wakati tuna wanafunzi pale 3,000 ambao tunawapost kule. Kwa hivyo wakiwa pale wanasoma na pia wanasaidia hiyo hospitali. Na tuseme mahospitali yote ambao yale kubwa katika county zetu zote zikiwa 47 tuna hao wanafunzi ambao wanasaidia kule na walimu wetu pia wako ndani hapo wakisaidia.
Naweza kuendelea. Unajua sasa hivi tunaposema kwamba maanake bado nyinyi ni mwamvuli wa serikali na serikali imetoa ajenda zake, na moja ya ajenda yake moja ni kwamba kuwe na ile afya bora kwa kila mtu. Nyinyi mnaingilianaje hapa kuhakikisha kwamba hilo linafanyika, ukizingatia pia kuna ruwaza ya mwaka 2030? Haya yatakuwa ni ndoto yako kwenye maandishi ama tutafaulu?
Sio ndoto. Kwanza ni tuhakikishe kila sehemu ya nchi, kila 47 counties, na katika hiyo county sisi wa KMTC tunafanya ile utafiti kuhakikisha katika hiyo county tunahakikisha kuna hizo sehemu na hizo constituencies tunakuwa na wale ambao tunasomesha ili wawe wanaweza kusimamia dispensaries kule katika villages na katika wards. Kwa hivyo wao ndio sababu tuna zile admission zetu criteria, tunakuwa na online na pia tunakuwa na affirmative action ambao tunahakikisha wale ambao mahali admission siko low katika sehemu fulani, principal wa hiyo chuo anaenda kufika hiyo sehemu, anafanya ile baraza, akifanya kazi na chief na wale watu wa upande wa education pale wana promote hizo admission ili tuhakikishe Kenya mzima tukiongea mambo ya universal health coverage tutahakikisha wale ambao watakuwa katika hospitali kupeana hiyo huduma wamekuwa trained.
Umeweza kuwa train. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni kwamba asilimia 85 tayari wameweza mmepata mahafali, graduates almost 85%.
85% sisi tunasema wale ambao utawakuta kule kwa hospitali, 85% of health workers wanapitia KMTC.
Naam, sina zaidi ya kupa kongole. Shukran sana Profesa Philip Kaloki kwa hilo, na tungezungumza sana manake ni masuala muhimu na tunayategemea, manake afya, mtu akiwa na afya anapata nafasi ya kutimiza malengo katika maisha. Kwa hiyo mimi nasema asanteni sana kama KMTC, na imani kwamba mtaendelea kuweza kutoa huduma bora na elimu bora na kuhakikisha kwamba katika hospitali zetu tunapata huduma nzuri bila wasiwasi wote.
Asante sana.
Naam, shukran sana mwenyekiti huyo wa bodi ya wakurugenzi pale KMTC. Asante sana kwa kuja studioni Philip Kaloki. Nakumbuka kwamba pia ameandikisha historia kwa sababu ndio Alhamisi yetu ya mwisho mwaka 2019 siku hii ya leo. Mungu akijalia roho zikiwa hai, itakuwa tunaanza safari tena ya Alhamisi nyingine katika mwaka 2020. Kama ninavyokuambia kila siku, anayekula akijiramba huwa hajashiba, ni mnafiki, anakuzuzua wewe kama mpishi, lakini anayekula akinyamaza ameshiba na nakushukuru. Naitwa Rashid Abdalla, niweke mahali pema moyoni.